Nitoe shukurani zangu za dhati na pongezi kwa Alikiba kwa kazi kubwa uliofanya ya kuratibu jambo hili hapa kwenu. Shughuli ni watu. Mimi nikupongeze, hili tumefanikiwa. Sijamshinikiza, kanifuata ofisini na kina Matunga na wenzake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunataka baada ya mwezi Ramadhani, mwezi wa 5 tufanye usafi kwetu, tuachie kila kitu, tutafanya sisi. Nawapongeza sana. Nimejifunza kwamba ile timu Alikiba Samatta asili yake pia ni huku, kwa sababu huku kuna wachezaji wengi wengi. Kwa hiyo nikaanza kuona kwamba asili ya timu Kiba na Samatta ilianzia kwa sababu ana mtaji wa watu huku. Vikundi hivi vihamasishe usafi. Nataka niseme, mimi nilipokuja Dar es Salaam sikuwa na vipaumbele vingi. La kwanza ilikuwa kuona kwamba mkoa wa Dar es Salaam unaendelea kuongoza Tanzania kuwa na mapato mengi, lakini hapa ndio uso wa nchi, ndio njia wageni wote wanaingia hapa. Kwa hiyo Dar es Salaam nilipanga iwe safi, na ili nipate kukubalika ndio nikatagua watu wanaokubalika, mojawapo Alikiba, na yeye nimekuwa naye mwanzo uzinduzi, tumefanya usafi maeneo mengine, na leo tuko hapa na nitamtumia maeneo mbalimbali kupeleka ujumbe. Nataka niwaambie, katika kampeni ya miezi 4 tu ya usafi, sisi tunaweza kuwa hatujui. Tour Africa walikuja kufanya utafiti, wamerank kwamba jiji la Dar es Salaam ni la 6 Afrika kwa usafi baada ya kampeni hiyo. Haikuwa agizo, unatengeneza utaratibu, watu wanauelewa, wanapata elimu. Matokeo yake sasa hivi kila mwisho wa mwezi watu wanafanya usafi vizuri na mji wetu unaendelea kupendeza. Niwashukuru sana wadau wote waliomuunga Alikiba, ndio wameniunga mimi Amos Makalla. Nimeona hapa makampuni mbalimbali, na mimi naamini kama tutaendelea hivi, mkoa wetu wa Dar es Salaam utazidi kupendeza, lakini kubwa tutakuwa tumemuunga Rais Samia Suluhu Hassan ile Royal Tour kwa vitendo, kwa kuifanya Dar es Salaam iwe safi, kwamba watalii, wawekezaji watakuja waikute Dar es Salaam iko safi. Niwaombe wadau mbalimbali waendelee kutusaidia vifaa vya kufanyia usafi, madastibini, tuwaombe. Mimi niko tayari, hata ukiwa na matano we niite, nitapokea.